فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji mwanamke huyu kwa kusema, mume wangu alinipa talaka moja na nikakaa eda nyumbani kwake. Siku moja akanichezea mwilini, yani akamchezea mkewe mwilini mpaka akamaliza hamu zake, na yeye mke huyo naye akamaliza hamu zake, lakini tupu hazikugusana, hazikuingiliana. Sasa anasema mume kwamba kufanya hivyo ndio tayari amemrejea mkewe huyo. Mke anauliza, je, hivyo ni sahihi? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Alaslu fi raj'ati an takuna bil alfadhi as-sariha, kan yaqula zawju limutallaqatihi raja'tuki au ma yaqum maqama dhalika lafdhi. Asili katika jambo la kurejea baada ya talaka ni mume kumtamkia mtalaka wake kwa matamshi yaliyokuwa wazi kwamba nimekurejea, aseme raja'tuki, na mfano wa matamshi kama hayo katika maana iliyokuwa wazi. Hivyo ndivyo asili ilivyo. Na katika Surat At-Talaq zimetajwa adabu za kurejeana. Mojawapo ni kwamba fa idha balaghna ajalahunna, wanapotimiza ule muda wao, yani ukikaribia muda wao kumalizika eda zao, basi warejeni. Mkiwarejea, imuwarejea kwa wema au muwache kwa ihsan. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashhidu dhawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah, na shuhudisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu nyinyi waumini, na simamisheni ushahidi kwa uadilifu. Kwa hivyo asili ni kwamba kuwepo ushahidi, ijapokuwa sasa maulama katika hili wana ikhtilafu. Maulama wa madhehebu ya Ibadhi, fatwa ni kwamba kushuhudisha mashahidi wawili kwamba mume amemrejea mkewe ni jambo la lazima. Inda al-ibadhiyati la tasihhu ar-raj'atu illa biikhbari zawjati wa ishhadi shahidaini, haijuzu rejea mpaka mume amtamkie mkewe na ashuhudishe mashahidi wawili kwamba kweli amemrejea mkewe. Bila kutimiza ushahidi wa watu wawili, basi rejea inakuwa haikubaliki wala haiwi sahihi. Kwa hivyo ndoa inakuwa bado haijakubalika kwa sababu ni sharti la kusihi rejea kwa madhehebu ya Kiibadhi. Ama katika madhehebu ya Ahli Sunna, taban mashahidi wawili si sharti la kusihi kurejea wala si jambo la fardhi ya lazima. Wanasema kwamba ni jambo ambalo limependekezwa, ni yustahabu. Sasa kwa ujumla kwamba je, akifanya jimai au utangulizi wa jimai kama vile kuchezeana miili yao, je, kufanya hivyo inaruhusika wakati wa eda au la? Pia masala hayo yana kauli mbili. Katika madhehebu ya Kiibadhi ni kwamba hairuhusiki kufanya jimai wakati wa eda, kwa sababu wakati wa eda inakuwa amekatazwa mume kufanya hayo mpaka amrejee mkewe kwa kumtamkia, ndipo ataruhusika kufanya jimai na mkewe, kwa sababu jimai pia ni katika moja ya haki ambazo mume ananyimwa katika madhehebu ya Kiibadhi, ananyimwa mpaka amrejee mkewe, kwa kuwa ile talaka imemkatisha haki hiyo kwa muda ule, nabaki na haki nyingine, lakini hiyo inakuwa ananyimwa kwa madhehebu ya Kiibadhi. Katika Ahli Sunna inaruhusika kufanya jimai wakati wa eda. Kwa hivyo pana kauli mbili. Lakini je, kufanya jimai au utangulizi wa jimai ndio kumrejea kwenyewe? Masala hayo yana ikhtilafu baina maulama kwa kauli mbili. Kwa madhehebu ya Ahli Sunna, wengi wao wanaona ya kwamba kufanya jimai au vitangulizi vya jimai, basi hivyo inakuwa ni sawa na kumrejea, kwa kuwa muqaddimatul jimai au aljimau nafsuhu yadullu ala ridha zawji limurajaati zawjatihi, hadha inda ahli sunnati, kwamba kule kufanya utangulizi wa jimai au jimai yenyewe Inakuwa ni ishara au dalala ya kuonyesha kwamba mume anamtaka mkewe kumrejesha, kwa maana kamrejea. Hiyo ni kauli katika madhehebu ya Ahli Sunna, lakini katika madhehebu ya Ibadhi ni kwamba hairuhusiki kufanya jimai na wala jimai inakuwa si dalili wala si kurejea kwenyewe. Na wako pia baadhi ya maulama kama vile madhehebu ya Maliki wamesharutisha kwamba ikiwa mume huyo amemwingilia mkewe kwa nia ya kutaka kumrejea, kwa nia ya kumrejea, laisa an shahwatin faqat, si kwa ajili ya shahwa tumemshika ndiyo amrejee, kwa afwan, si shahwa imshika tu ndiyo amwingilie, hiyo ndio kumrejea. Katika madhhabi ya Maliki wana sharti kwamba awe makusudia kumrejea kweli, si kwa sababu tu shahwa impelekea vile ndio afanye jimai kuwa ndio kamrejea tayari. Na pia madhhabi ya Hanbali imetoa ufafanuzi wa kina vile vile. Hii mukhtasari ni kwamba pana kauli mbili. Kwa hivyo ikiwa atafuata fatwa ya madhehebu ya Kiibadhi ni kwamba kurejea huko hakusihi kwa swala hilo la jimai wala utangulizi wake, bado inatakiwa mume amtamkie wazi wazi na ashuhudishe mashahidi wawili. Na ikiwa anafuata yeye madhehebu yake, madhehebu ya Ahli Sunna, basi ipo kauli imeruhusu kufanya hivyo, lakini mume angalau sasa awe anania yeye kujulikana kwamba huyu anania kweli ya kumrejea, na kuna uzito gani mume kumtamkia mkewe kwamba nimekurejea. Mbona kumwacha amesema kwamba ninakuacha, na wala hakusema kuandika pengine message tu hivi au nikamtamkia kwamba ninakuacha au nimekuacha, kwa lafdhi ya kusisitiza kwamba nimekuacha au nimekupa talaka na mfano hayo. Kwa hivyo vile vile swala la kurejea tulipe uzito kama talaka, kwa kuwa hapa ni kujenga kile ambacho kimebomolewa, na bila shaka kubomoa jambo rahisi zaidi kuliko ni kujenga. Kwa lazima tuipe nguvu pia fatwa katika swala hili la kwamba ni kwamba mume analazimika zaidi kushuhudisha mashahidi wawili na kumtamkia vile vile, ili kuondosha pia zile ikhtilafu ya mustakbali. Pengine kamrejea watu wote hawajui, au kamrejea hata mke mwenyewe pia hajui, kisha mume akasema pengine kwamba sikumrejea mimi, na wakati ule pengine tayari yuko katika hali za ujauzito, yuko katika hali ambayo pengine kuwa ni tabu kuweza kumshughulikia mtu mwingine yoyote zaidi ya mumewe, inapelekea mke kuwa anadhalilika, hali ya kuwa sheria haikufanya watu wadhalilike namna hiyo na kuwa katika hali ya dhiki. Kwa hivyo aula zaidi ni kwamba mume amtamkie mkewe kwamba nimekurejea. Hiyo ndiyo aula zaidi. Ikhtilafu ipo, lakini kuchunga maslaha ya swala hili vile vile na maswala mfano wake, basi mume analazimika katika adabu za kumrejea amtamkie matamshi tu ya kuthibitisha kwamba kweli kusudio lake si shahwa tu. Shahwa hiyo ni kwa ajili ya kwamba yeye yuko radhi kumrejea, na wala haiwezi kuwa shahwa hiyo ndio dalili tosha kwamba kweli namtaka huyu mke kwa maana ya kuishi naye. Pengine shahwa imshika tu kwamba hana pa kukidhi shahwa hizo wakati ule, akaona bora amimine shahwa zake kwa wakati ule katika sehemu hiyo, kwa kuwa ndio yupo karibu naye, ikawa hakuna makusudio ya kuhifadhi tupu wala kuhifadhi kizazi wala kuhifadhi heshima na mengineyo. Wallahu ta'ala alam. Wallahu ta'ala.